Ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Tumepata matokeo mazuri, tumeyapata, tunarudi kuendelea kujipanga. Mechi ni back to back, back to back, hutakiwi kuangusha alama hapa. Kwa hiyo napongeze sana wachezaji wangu, napongeze technical staff. Inaweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea ikicheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi ya Yanga sasa hivi, ni kuokota pointi tatu kwenye kila mchezo, tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu za kutetea ubingwa msimu huu.
Na pia game iliyopita mlishinda goli 4, amku nani goli lolote, amku concede goli, na mechi ya leo mmeconcede goli moja. Kwa nini labda ina kwenye kuwania ubingwa, unafikiri labda ni kitu sahihi ku nani ku concede goli?
Kitu kwenye mbio za ubingwa, kitu cha msingi ni pointi tatu, shehe wangu. Alafu sisi kama Yanga hatuweki kipaumbele kwenye mafanikio binafsi ya mchezaji. Yaani kwa mfano sijui top scorer, sijui top assist, sijui clean sheet. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga ni ubingwa. Tukishapata ubingwa ndio vipaumbele vingine individually vinafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tukishinda 4-3, 5-2, ngapi ngapi, ili mradi Yanga imepata pointi tatu, ndio kipaumbele chetu. Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi?
Wanasema uwanja wa KMC mnaupatia sana.
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja, kwa naamini wachezaji wameshazoea. Kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza inakuwa ngumu kuimaintain Yanga hapa KMC, na tunaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia hawajakaa sawa, tuna push kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama Yanga.
Na pia imekuwa kama surprise, wachezaji walikuwa kwenye harusi, though leo wamekuja na wamecheza vizuri. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa wachezaji?
Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake, hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Azizi kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili, na nyinyi wote ni mashuhuda. Mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. CHAN imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende kokote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe. Mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, karudi kazini jana muda ule ule, ndio imeisha, kaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kuna story yote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoko Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, kapambana, tumepata matokeo mazuri, najiandaa na ukumbini sasa. Nakwenda kula ubwabwa ukumbini, naelekea Kigoma inshallah.
Na pia Mzize na Dube wamezidi kufunga magoli. Kwa kweli unafikiri kwamba msimu huu
Ni jambo zuri kwetu sisi unapokuwa na washambuliaji wa mstari wa mbele wanafunga magoli kwenye kila mchezo. Lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala wa nani anatakiwa awe top scorer na asiwe top scorer. Wataamua wao. Ila sisi kama Yanga kinachotufurahisha ni hayo magoli yanatugea faida ya pointi tatu. Basi, kwa hiyo hatuna shughuli nyingine. Tupate pointi tatu, timu izidi kusogea juu, ndio kitu kinachotufurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Baka, kwetu tunasema alhamdulillah.
Na baada ya mechi hizi sasa mnaondoka kusafiri kwenda
Hali watu wengi wameona Dube kama kwa misimu kadhaa nyuma alivyohudumu hapa Tanzania, wana kiwango chao cha magoli ambao nafikiri Dube waga anaishia mwisho wa msimu, lakini kwa msimu huu ni kama vile gari limeanza kuchanganya kwa kipindi hiki. Nini ambacho unaweza kuwaambia kwa wana Yanga katika performance ya Prince Dube?
Kuhusu Prince Dube, neno langu ni lile lile, wala halijabadilika. Tunaye mmoja kati ya washambuliaji bora Afrika Mashariki na Kati kwenye timu yetu. Anaitwa Prince Mpumelelo Dube. He's one of the best central striker hapa East and Central Africa. Hakuna kama Prince Dube. Lakini alivyokuja hapa na wapinzani wetu wanajua kabisa uimara na quality ya Prince Dube, wakaanza kumtengenezea propaganda na mizengo mbalimbali kuichezesha confidence yake. Na walifanikiwa nyakati fulani. Confidence ya wana Yanga wenzangu tulipambana sana kuzungumza na Dube, kumsihi Dube, confidence yake inaanza kukaa sawa, anaanza kila mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri tu shikamana Dube, kwa sababu tunaamini